Kuelekea mchezo wa fainali. Mvua inanyesha, lakini mashabiki hawajali. Wanachojali wao ni kushangilia na wachezaji wao ambao wanawapeleka fainali, na wao kama ambavyo wamezungumza kwamba wanatamani kuona wakiwa wa kwanza kulileta kombe. Watafanikiwa, itakuwa hamasa kwao, lakini mashabiki wanachokionyesha hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni upendo mkubwa kweli kweli kwa wachezaji, na wachezaji wakiwa wanaendelea kushuhudia. Basi hilo la Simba wachezaji wamekwisha ingia, lakini haliondoki kwa heshima ya mashabiki pia ambao wapo hapo wakiendelea kushangilia na kuanikiza, wakiimba, wakicheza, wakiwataja wachezaji majina yao. Yote ni matukio ambayo yanaendelea na unayashuhudia hapa. Wachezaji wa Simba wakiwa wanashuhudia. Kila mashabiki wamejigawa, wengine wapo upande wa pili kule na wengine wapo upande huu huku. Wa huku wanashangilia na wachezaji waliopo huku, wa kule wanashangilia na wachezaji waliopo kule. Yote tu ni kuendelea kuhanikiza na kushangilia hatua ambayo timu imefika, kwa maana hatua ya fainali. Kituo kinachofuata ni dhidi ya RS Berkane, wanaanzia ugenini kule Morocco. RS Berkane wengi wanampa nafasi kutokana na ubora na kiwango ambacho amekionyesha kuanzia alipoanza mashindano haya. Lakini mnyama yeye pia anatamani kuona akibeba hili kombe kwa mara ya kwanza kabisa na kwa historia kabisa, pengine kuwa timu ya kwanza kwa hapa Tanzania kubeba kombe la CAF ambalo linasimamiwa na CAF. Itakuwa historia kwao, kwa wachezaji, mashabiki na kwa nchi, kwa hicho ambacho kinaweza kutokea. Vibe la mashabiki ni kubwa kweli kweli, likiwa linaendelea kuhanikizwa hapo. Sogea mkono wa Mwambule kabisa, mshenzi kweli.
Dada akajipata.
Ya Simba inaweza likawa kumbukumbu na hamasa kuelekea mchezo wa fainali. Mvua inanyesha, lakini mashabiki hawajali. Wanachojali wao ni kushangilia na wachezaji wao ambao wanawapeleka fainali, na wao kama ambavyo wamezungumza kwamba wanatamani kuona wakiwa wa kwanza kulileta kombe, watafanikiwa. Itakuwa hamasa kwao, lakini mashabiki wanachokionyesha hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni upendo mkubwa kweli kweli kwa wachezaji, na wachezaji wakiwa wanaendelea kushuhudia. Basi hilo la Simba wachezaji wamekwisha ingia, lakini haliondoki kwa heshima ya mashabiki pia ambao wapo hapo wakiendelea kushangilia na kuanikisa, wakiimba, wakicheza, wakiwataja wachezaji majina yao. Yote ni matukio ambayo yanaendelea na unayashuhudia hapa. Wachezaji wa Simba wakiwa wanashuhudia. Kila mashabiki wamejigawa, wengine wapo upande wa pili kule na wengine wapo upande huu huku. Wa huku wanashangilia na wachezaji waliopo huku, wa kule wanashangilia na wachezaji waliopo kule. Yote tu ni kuendelea kuhanikiza na kushangilia hatua ambayo timu imefika, kwa maana hatua ya fainali. Kituo kinachofuata ni dhidi ya RS Berkane, wanaanzia ugenini kule Morocco. RS Berkane wengi wanampa nafasi kutokana na ubora na kiwango ambacho amekionyesha kuanzia alipoanza mashindano haya. Lakini mnyama yeye pia anatamani kuona akibeba hili kombe kwa mara ya kwanza kabisa na kwa historia kabisa, pengine kuwa timu ya kwanza kwa hapa Tanzania kubeba kombe la CAF ambalo linasimamiwa na CAF. Itakuwa historia kwao, kwa wachezaji, mashabiki na kwa nchi, kwa hicho ambacho kinaweza kutokea. Vibe la mashabiki ni kubwa kweli kweli, likiwa linaendelea kuhanikizwa.